Tunaweza tukahojiana na kijana hapa. Ni shughuli ambayo ipo, tunavyoona mazingira ya Geita mkabala na nyumba za maaskari za mapolisi, huku mitaa ya Magogo kabisa, nyumba za silo. Kwa hiyo sisi kama Sanyenge Fundi Geita huwa tunaamua kusogezea kazi mbalimbali, na hapa kama unavyo kazi zetu huwa tunawasogezea watu ili wapate kujua kazi zetu zikoje. Na hapa usinione naangalia chini, hapa ni wakati wa kutembea kwenye ukuta. Kwa hiyo hapa sisi kama Sanyenge Fundi Bati Geita tu kama hawa tunaweza kumhoji kijana, tunaona mambo yanakwenda vipi hapo, unatengeneza nini hapo?
Hapa kwanza kuunda kenchi hapa.
Ndio. Okay, wewe kama fansi wa Sanyenge Fundi Bati Geita, vipi unasemeaje kuhusu mapaa ya kisasa? Kwa sababu naona kila siku mnatupia kazi. Vipi, una mpango gani kwa mwaka huu? Mna mkakati gani kwa mwaka huu?
Hapa kati wetu mwaka huu fanya mambo ya kutisha.
Ndio. Unataka ufanye mambo ya kutisha. Hata mimi mwenyewe nimeshakubali, mimi kama bosi wenu Sanyenge Fundi Bati Geita mua kuwashika mkono ili kusudi tusonge mbele. Na unatuahidi kwa mwaka huu katika maendeleo na nini? Kwa sababu ukiwa unatengeneza maendeleo ya watu lazima na ujimudu. Vipi, una mpango gani na wewe katika mwaka huu?
Mi mwaka huu naona ndio mwaka wangu.
Mwaka wa kubarikiwa.
Mwaka wa baraka huu, mwaka wa neema.
Ndio, nasema asante sana. Unaitwa nani? Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Heri Thomas kutoka Geita kwa Sanyenge fundi bati.
Basi tunasema shukrani, endelea kuchapa kazi kwa sababu vijana wengi wamejikita katika madawa ya kulevya. Vipi, unawashauri vipi?
Kwa hao kwangu mimi na washauri waachane na hayo madawa, waje huku tuungane, kwa sababu huku kwetu hatuangalii ubaguzi, mtu yukoje au anakuwa amefikia level gani.